Sasa niwadokeze tu kuhusu mpango ujao. Yule meneja wetu anaonekana ana pesa nyingi sana, amelewa pesa. Kwenye akaunti yake kanitamkia mwenyewe kuna bilioni 1.2. Kwa hiyo hizo ni pesa nyingi sana ambazo zitamfanya yeye asahau miradi yake mingine na kuipotezea. Sasa mradi ambao unamuingizia pesa nyingi ndio huu, na sisi tunatakiwa tusimame kidete kupata hizo pesa. Sasa dili lijalo nimepanga tumpige milioni 500 tugawane hapa kwenye hii kampuni, na hizo milioni 500 tutaanza huo mpango kesho. Hilo limekaa sawa bosi? Hakuna namna, lazima tuibe pesa za kutosha hapa ndani, kwa sababu huyu dada mwenyewe kashindwa kuzisimamia hizi mali inavyotakiwa.
Itabidi tupige mwingi.
Tupige mpunga.
Nina pesa nyingi sana za kutosha, magari, majumba, makampuni, lakini kitu kimoja tu kimekosekana hapa ndani. Itabidi nipate kibenteni. Haiwezekani mjumba wote huu wa kifahari niishi peke yangu ZUWENA. James angenifaa sana kuwa kibenteni wangu hapa ndani, lakini sitaweza kuvumilia makofi ya yule mbwa. Atakuwa ananipiga makofi mpaka lini yule? Ah, wapi, nyumba kubwa sana hii, siwezi kukaa peke yangu humu ndani. Lazima nitoke niende nikatafute kibenteni.
Hakika Mungu ni mwema, nimepata kazi sasa za ofisini, tena kazi nzuri tu. Ukiachana na zile kazi nilikuwa nafanya mtaani za kubeba mizigo, saizi nina kazi nzuri. Nitahakikisha mama yangu anapata chakula kizuri na pia anaishi maisha mazuri, kwa sababu tayari mimi nishapata kazi nzuri. ZUWENA, acha dunia imnyoshe. Ametunyanyasa sana pale nyumbani kwake. Saa hizi tumeondoka.
Mama, kile chakula umekula kweli? Mbona chakula kinaonekana hakijaliwa hata kidogo? Nimekula mwanangu, ila nitakula tena baadaye. Mama, hakikisha unakula chakula cha kutosha kwa sababu zile dawa zako ni kali sana, zinahitaji ushibe. Sawa mwanangu Sabra, nimekuelewa. Pole sana mama. Asante mwanangu, niletee maji ya kunywa.
Naomba unisikilize kwa makini Mwahija. Unajua hapa geto tunaishi maisha magumu sana, tena ni magumu kweli kweli. Na wewe mwenzangu unaonekana umefocus sana kwenye mapenzi na wivu. Sasa tutaishi haya maisha magumu mpaka lini? Sasa sikiliza nikupe mpango. Yule ZUWENA ni mwanamke ambaye ana pesa na anamiliki makampuni mengi, ana pesa nyingi yule dada. Sasa mimi nataka nimtumie kwa sababu nimeona yule ni dhaifu kwenye mapenzi. Naweza nikamtumia nikapata pesa na tukajenga maisha yetu mengine mimi na wewe.
Bado haijaniingia akilini. Yaani unamaanisha nini James? Kwamba uwe na mahusiano na ZUWENA, halafu umtumie huyo ZUWENA kupata pesa, ukishazipata pesa halafu
Mwahija, yani maelezo yote yale niliyokupa bado hujanielewa? Hembu weka wivu pembeni kwanza, alafu nisikilize kwa makini. Nimekwambia nataka nimtumie ZUWENA kama njia ya kupata pesa ili tuishi maisha mazuri mimi na wewe, si maisha haya tunayoishi hapa magetoni.
Aha, hapo nimekuelewa James. Kama tunaweza kufanya hivyo ili tuepuke haya maisha magumu, sawa, mimi nipo tayari, lakini usijirahisishe sana kwa yule mwanamke. Si unajua mimi nina wivu. Nina wivu mimi kupitiliza. Naomba usijirahisishe sana James.
Sawa, alafu mimi naenda na target moja tu pale. Naenda kuchukua ninachokitaka, halafu nitarudi kuishi maisha yangu na wewe. Mzee, umesema company manager anaitwa nani? Anaitwa ZUWENA. Nalifahamu jina lake hilo tu moja. Anaitwa ZUWENA.
Okay, sawa. Umesema kampuni inadaiwa shilingi ngapi?
Kampuni inadaiwa kiasi cha pesa milioni 500 afande. Okay, sawa. Tutaanza kuifuatilia hiyo kesi leo leo. Sawa, nashukuru sana afande, kazi njema. Mke wangu ni bora ungekaa nyumbani kuliko kuongozana na mimi kwenda huko kilabuni. Mimi mwenzako huko nina watu kibao. Kwa hiyo nitaenda kukutelekeza tu weye.
Na hilo swala ndo linalonipeleka mimi huko kilabuni. Nataka niende nikaangalie ni nani anamshobokea mume wangu, halafu nimalizane naye kimya kimya.
He, we mwanamke wataka ukalete ugomvi weye. Wataka ukalete ugomvi kwa sababu mie tayari pale nina company. Yule mwanamke ambaye nilikuja naye pale nyumbani nikamtambulisha kwamba atakuwa mke mwenza, ndiye naye kunywa naye pombe.
Sasa ni si mnataka mwende mkapigane nyie?
Huyo huyo ndo nayemtaka. Heti wanasemaga pesa huisha, zinaisha kweli, lakini sio za ZUWENA, haziishi leo wala kesho. Ingia, mlango upo wazi huo.
Dada, upo chini ya ulinzi. Kampuni yako inadaiwa kiasi cha pesa milioni 500.